Hii nyumba ulijua nimeweka msingi gani? Nilichinja mbwa, nilichinja paka, nilichinja nani? Ninachotaka hela yangu ya kodi. Sio nimepangisha hii nyumba niwalete nyie mkae tu. Mwezi wa kwanza hatuna kodi, mwezi wa pili hatuna. Hivi mimi hivi nyie kwanza mnanichukuliaje kwanza? Mbona sikuelewi kwanza? Nachotaka kodi hapa, niondoke na hela ya kodi, ni sio unajivalisha valisha vimini kama mnajenga nyumba kumbe mmekaa tu nyumba ya kupanga mlipi kodi. Nachotaka hela yangu ya kodi niondoke.
Sikia. Hiyo 200 200 unaidai nishamgeia mmeo.
Ninachotaka hela pesa, yule mwanaume uliompa hajanipa hiyo hela. Kama mlihongana huko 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 hapa sawa, toka mmeanza kupanga ulikuwa unampa mume wangu, mlikuwa mnanipa mimi hiyo hela ya kodi. Usiniletee habari za mwanaume za kiwakiwaki. Hiyo hela yangu ya kodi mtanipa leo. Yaani msinitanie kabisa. Hii nyumba nilijenga inisaidie mimi na familia yangu. Sikujenga nyumba ili wapangaji waje waishi bila kulipa kodi.
Nisikie. Kelele zako sizihitaji hapa. Pesa nishamgeia mmeo. Kama kakuzidi kete ni wewe.
Usinichafue, we dada, usinichafue. We dada, ninachotaka hela, usiniambie sijui unastahili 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 huko huko. Ninakwambia ninachotaka hela yangu. Hayo we.
Ushasikika, unaweza kuondoka au bado?
Siondoke, kwani kipindi nimekuja uliniambia nije? Yaani hapa ninaondoka. Na nikirudi ukija kuona huu mguu wa pili. Yaani ninachotaka kodi mara ya pili nikija we msichana. Hey, usinitanie sio mnakaa tu nyumba za watu bila kulipa. We Sonia tu.
Yanaumiza, asikwambie mtu, yanaumiza, yani mapenzi.
Kibaha finest. Yeah. Utakuta kaya utayumba, love desire kanumba, kahauna bas mavumba, ni wasiwasi kayumba, utapotea hatari o, mmetokea mbali no, umemzoea hatari o, unanionea mari o, daile maneno wezumbukuku hauoni, sasa hayo ni mapenzi au sanduku la maoni, kila kitu ni ndio ila hana utekelezaji, niamini huyo sio mpenzi, ni mpenzi msikilizaji, unahitajika mtaji ili kuwashika uwapate, maana hakuna wa kunywa chai kwa picha ya mkate na bado utayaona mengi, utakuwa utajua yapi ya kuyaweka pending.
Yamenipa donda ndugu, yamefanya nigombane na ndugu.
Mi nasema hata kama upendi utaelewa tu, kwa nini boti haipaki stendi.
Umetoka wapi? Kandida. Hivi wewe umekuwaje siku hizi? Umekuwaje? Wewe umekuwa kutoka usiku kurudi asubuhi. Unatoka usiku unarudi asubuhi. Hivi wewe ni mke wa mtu kweli wewe? Umeolewa kweli wewe? Wewe utakuja nifanye kitu kibaya, hii dunia yote inilaumu. Mbona sikuelewi umebadilika sasa hivi mke wangu. Sasa sikia, watu wasije wakaona jinsi gani ambavyo nakupiga hapa. Hebu twende ndani huko.
Sijui kwa nini mapenzi yanaumiza, yanaumiza. Asikwambie mtu, yanaumiza, yani mapenzi.
Kandida, unakwenda wapi?
Unaniuliza kama nani?
Leo hii mimi nakuuliza kama nani? Sasa sikia.
Naenda kwenye misele yangu.
Usitake tugombane. Usitake tugombane. Nilikupa taarifa ukamwambie bosi kwamba mimi nimepata ajali. Na hospitali tulivyokwenda alituambia nitakaa mwezi mzima. Lakini wewe hukuelewa. Sasa sikia Kandida. Wewe si jeuri, utakula jeuri yako.
Sikia, sikukutuma upate ajali. Afu usinitishie njaa. Nina uwezo wa kujilisha na nina uwezo wa kupata watu wa kunilisha. Sijui unanielewa?
Yani mapenzi. Kumpasie kupa siku zote sawa na kutupa mwaya, kumjalia sikujali, hiyo ni kutokuona mbali. Haya tunawapa upendo ule wa dhati, ndo wepesi kutumiza mara hata umpe nini, anapomoa anakumizara kwa chana kwenda. O mapenzi yamenipa donda ndugu, tena siwezi.
Mwenyekiti mume wangu.